Wakfu wa Green Africa umetia sahihi mkataba wa maelewano na taifa la Thailand unaonuiwa kuboresha elimu pamoja na mikakati ya uhifadhi wa mazingira. Kwenye hotuba iliyowasilishwa na mkurugenzi wa elimu Yusuf Karayu kwa niaba ya katibu wa wizara ya elimu Julius Bitok, imebainika kuwa ipo haja ya kuboresha uhusiano kati ya mataifa haya mawili hasa katika kuangazia changamoto zinazokabili sekta ya elimu na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mwanzilishi wa wakfu huo ambaye vile vile ni mwanaharakati wa mazingira Daktari Isaac Kalua alipongeza jitihada za mataifa hayo mawili na za uhifadhi wa mazingira, hali anayosema itawezesha Kenya na Thailand kupiga hatua madhubuti hasa katika kuangazia umuhimu wa kuelimisha jamii kuhusu vigezo vinavyohitajika kufanikisha uhifadhi wa mazingira. Kenya iko mbioni kutimiza lengo la kupanda miche takriban bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032.
Pledge support for all activities as far as this memorandum of understanding is concerned.
We believe that there is a lot that Thailand can learn from Kenya, just as we are going to be able to learn from Thailand. Through one of our arms, the Green Institute of Pragmatic Knowledge. This is a center that is using what it has as we advance to other licenses so that we can partner. We are looking forward to partner with institutions of great nature. We are working with universities world over, looking forward to advance in partnership with universities in Italy, particularly many more that are also beyond this. So it's not something that we are starting. We've been working on it, and we believe that this is going to advance in a big way.